Mungu awalinde, tutawaombea zaidi serikali ya Ruto. Oh, nawapenda vijana yangu. Wacha Mungu awalinde wakati mnaongoza sisi katika serikali. Damu ni ngapi? Kanisa mko wapi? Twende pamoja kwa jina la Yesu.
Sasa wewe nilikwambia usiongee maneno mingi, umefika mpaka maneno ya tamu. Si ndio? Nimesikia kanisa lenu hapa hamna tiles, sasa sijui wanasema nini. Hamna tiles. Na kanisa yenyewe inakaaje? Ha? Hakuna viketi na hakuna tiles. Wapi huyo mtu yangu? Haya. Ndio mjue sisi tunapenda kanisa. Na ndio tukue hivi ni kwa sababu ya kanisa. Si ni kweli? Mimi nitawapatia shilingi milioni 1. Okay. Chama ni nani? Enda muneni. Ngoja kwanza. Enda weke tiles na ununue viketi. Kwa marafiki yangu ni huyu Senge. Na msikie tishe naitwa Salina Murkomen. Kwa sababu ya hii kiwanja imekaa namna hii namna hii. So hiyo nitafanya. Na mnajua mimi ni mtu wa kufanya kazi, sipendi maneno mingi. Unajua watu wengi hawanielewi vizuri. Wengine wanasemanga huyu mtu ni mkali, huyu mtu ni mgaidi. Mimi sio mgaidi. Usilete tu ugaidi mbele yangu, hiyo tu ndio tutakosana kidogo. Nimesikia mambo yenu ya hapa. Mimi najua mko na changamoto bila kudanganyana. Najua mko na changamoto ya mjumbe wa hapa. Mjumbe wa hapa nasikia amekwama sijui wapi. Hayuko kwao, hayuko hapa, hayuko wapi, sijui ako upande gani. So msifikiri hata anasaidia wengine. So nimesikia mambo ya stima hapa. Niko na mtu yangu ya stima hapa, Raila. Ukuje Jumatatu utafute uangalie hii stima ya hapa yote, tusaidie hawa watu wapate stima. Saidia hawa. Ngiae nini pa ka itasiju taju kwenye liso. Alo mo ya tu igoranu ya mamiji. Tuwasaidia bana stima, ndio? Ya mwisho. Nataka niseme waziri akiwa hapa. Waziri Murkomen. Unajua huyu Murkomen ni waziri na ni rafiki yangu sana. Na ni relative yangu. Na mwenye alitukaisha chini na Murkomen ndio tukajua relative ni huyu Senge. Nikifungua nyumba kule Kapseret. Waziri, nakushukuru. Nilikuomba nikakwambia wacha nikuwe naibu wako wa waziri. Hata kama silipi chochote wacha tu nikae hapo chini yako. Ndio tupange maneno mengine na wewe tusaidiane. Lakini mimi nataka nikushukuru. Mambo na bandits. Wale waizi, wale wakora. Wakati nilienda huko kufanya mambo ya usalama, hapo ndio nilijua mambo mingi. Nikajua mlikuwa Marakwet wanalia wanasema, oh, tunauliwa na Pokot, tunauliwa na Pokot. Na yeye tulio tuwagundua sio wanauliwa na Pokot na sio Pokot wanaua Marakwet. Tuko na wakora upande wa Marakwet na tuko na wakora kutoka Pokot na tuko na wakora kutoka Turkana na ile beldi yote. Juma, mimi nataka nikwambie kanyagia hapo. Na msikie. Najua waziri labda atasema vitu zingine, acha mimi niseme. Msikie. Na muambie hawa watu. Kama kuna mtu bado ako na bunduki, apeleke pole pole. Arudishe tu mwenyewe. Peke yake. Atafute bishop, atafute battery, atafute nani, arudishe bunduki peke yake. Na Kipchumba ukimaliza hii round, tukisikia tu mtu hata tu ati amesikiza ako na bunduki, hata usipopiga risasi, tunapiga bomu hapo. Ndio uelewe how serious it is. Nyinyi mnasikia? Nyinyi watu ya Kapcherop mmekuwa mkisikia watu wakilia huko chini. Si karibu kila familia wako na wamezika watu. Tunataka tutangazia wakora taratibu, pole pole, rudisha bunduki mwenyewe. Usiporudisha bunduki usijali. Kuna safari nyingine nzuri sana ya watu kama hao. Watembee wote. Na Kipchumba kanyagia hapo kabisa. Usihurumie mtu hata kama ni ndugu yako, hata kama ni ndugu yangu. Bora ako na bunduki, atembee. Nyinyi mnasikia? Na kama nyinyi mlikuwa mnaletewa ng'ombe na wakora. Waende wasiende. Watembee wasitembee.
Ya, mkae namna hiyo ndio tupate usalama katika nchi yetu. Basi wacha nichukue nafasi hii sasa, sitaki kusema mambo mengi, nataka niite gavana wetu wa Elgeyo Marakwet akuje aitishe. Oh, na nimesahau pia, sorry. Mwalimu, umeniomba maneno ya shule. Mimi sina pesa ya kujenga shule, lakini nitakufanyia ukarabati. Saa zingine ninapatanga William jioni jioni, nitaongea na yeye tuweke pesa kidogo hiyo maneno ulisema. Lakini hii ya kiwanja hii mniwachie, nitatumana contractor hivi karibuni watengeneze hii kiwanja. Sawa sawa. Nasikia mwalimu anasema certificate mingi imevunjika hapa kwa sababu ya hii kiwanja imekaa namna hii namna hii. So hiyo nitafanya. Salina Murkomen, kuja hapa. Mama yangu anaitwa Salina Murkomen. Naona hakuwa ameongea. Na usiongee maneno mingi. Naona maneno imechamuka hapa.
Thank you, Honorable Sudi. Bwana Yesu asifiwe. Waziri na governors ya both sides, na wapulia kirauni watoto wangu. Asante kwa kukuja kulia pamoja na sisi wakati wa Senge. Watu ya Kapcherop, Bwana Yesu asifiwe.
Familia yote kwa kutuongoza sisi wote. Wakati Senge alikuwa mgonjwa, hakuna siku hawa Senge wangu wote hao wazee wetu wamai kuwa wagonjwa na nikanyamaza. Nikisikia tu Senge ni mgonjwa, naambia John kimbishe Eldoret na mtibu. Hata hii ya juzi nilikuja nikaangalia nikaona hapa hii mambo imeharibika. Nikamtoa Eldoret Hospital na tukampeleka pale living room pale aende apumzike. Na niliona hata ya mwisho nikienda kumwangalia nikajua hii mambo imeharibika. So Senge ametuacha. So sisi tumewachwa na wasenge wetu walikuwa wanatupenda sana. Ule Senge wa ng'ambo ile ya Kipsero na huyu wamefuatana, na wakati ule Senge wa Kipsero alilala, huyu aliniambia, so nitakaa na nani? Nitakuwa nikiongea na nani? Na kuanzia hapo mambo yake kaanza kuharibika. Nataka niseme tunashukuru sana kama familia, nashukuru kila mtu. Mimi nataka nishukuru marafiki wangu. Hebu simameni kama unajua ni rafiki yangu simama. Wote kama unajua ni rafiki yangu tafadhali simama. Kama wewe ni mfanyakazi, wewe ni rafiki, kila mtu asimame. Najua nilikuwa nikiambia watu ketini. Tena mema nenda zako. Na mjifunze kulia na watu wakati wanalia ni ya muhimu. Kufurahi na watu wakati ya harusi ni muhimu. Kushirikiana na mabatri na watu wote ni ya muhimu sana. Wakati nilipoteza my father in law, tulifanya mashishi, sikutoa hata shilingi moja. Marafiki yangu walinipatia pesa. Wakati tulipoteza huyu gogo, huyu sanga wetu, mimi sijatoa hata shilingi moja. Nimepewa na marafiki hawa pesa ya mashishi. That's why nilipigia John nikamwambia John, hakuna maneno ya harambee kwa sababu huyu Senge hata bila marafiki tungegharamia, kwa sababu ile kazi ametufanyia ni mingi, na ile heshima na taratibu na kutupatia taratibu ya maisha inafaa tumpatie send off ya maana. So nataka niseme asante sana kwa marafiki yangu wenye tumesimama na nyinyi. Mimi nasimamanga na nyinyi na nyinyi mnasimama na mimi. Nataka niseme asante sana. Amy. Wapi Amy? Mimi nitasimama na wewe Amy. Kwa sababu ya kusimama na kuchunga Senge, nitasimama na wewe. Huyo ndiye amechunga Senge wetu kabisa. Na hata Amy kuna pesa ilibaki ya mazishi, niko na milioni 1 hapo nitakupatia. Alafu wewe mwenyewe uone ni nani alisaidia wewe kuchunga Senge, uone kitu utapatia yeye. Lakini mimi nitakupatia milioni 1, ujue tunakuheshimu na tunakuenzi sana kwa sababu ya kuchunga Senge wetu. So ni kweli jameni? Si mtu akifanya mema anapatiwa shukrani ama namna gani? Pia nataka nitoe shukrani kwa marafiki yangu wote na wafanyakazi wangu. Nataka nipatie shukrani kubwa Matata. Wapi Matata? Huyu ndiye amekuwa akisimamia hii kazi yote. Niko na timu ya ajabu sana. Sio lazima niwaambie wafanye chochote.
Wanapanga kazi kulingana vile wamejua tumeishi na wao, wanaelewa vile tunakaa. Pia nataka nishukuru watu wangu wa Kapseret, wengi wangetaka kuja, wengi wamekuja. Nataka niseme asanteni sana, kwa sababu kuanzia nichaguliwe kule tumeshirikiana na nyinyi kufanya kazi, na mnajua mimi ni mtu wa kufanya kazi, sipendi maneno mingi. Unajua watu wengi hawanielewi vizuri, wengine wanasemanga huyu mtu ni mkali, huyu mtu ni mgaidi. Mimi sio mgaidi. Usilete tu ugaidi mbele yangu, hiyo tu ndio tutakosana kidogo. Nimesikia mambo yenu ya hapa. Mimi najua mko na changamoto bila kudanganyana. Najua mko na changamoto ya mjumbe wa hapa. Mjumbe wa hapa nasikia amekwama sijui wapi. Hayuko kwao, hayuko hapa, hayuko wapi, sijui ako upande gani. So msifikiri hata anasaidia wengine. So nimesikia mambo ya stima hapa.